Opposition's National Super Alliance today unleashed their 9-point agenda, which includes, among other things, free secondary education for all Kenyan children, recovery of public funds and property stolen by corrupt individuals, and raising revenue share for counties to 50% of the national revenue. And as KTN's Murimi Mwangi reports from Bomet, Bomet Governor Isaac Ruto moved closer to what might be an alliance with NASA.
The triumphant entry of the National Super Alliance Top Brigade into Bomet finally gave the strongest signals yet that the host governor, Isaac Ruto, may be headed into the opposition outfit, as calls for residents to vote out the ruling Jubilee regime dominated the rally.
Unasikia police na county commissioner wanapanga watu wengine huko juu, eti wakija hapa walete furugu ndio watupe tear gas, ati wanataka kumaliza mkutano yetu.
NASA ni Kenya na Wakenya ni NASA. Jambo la tatu, munase kura ili tupate ushindi.
National Super Alliance ndio ambayo italeta ukombozi wa kweli Kenya hii. Wangapi wanasema hata mashinani tuingiane pamoja katika NASA? Nikisema mashinani sema NASA. Mashinani.
The opposition leaders accused the Jubilee regime of reneging on their 2013 campaign pledges to Kenyans.
Mliahidiwa lami kilomita 10,000. Umeona hizo lami? Umeona? Mliahidiwa laptop. Umeona laptop? Umeona laptop? Eh? Kwa hivyo ahadi ya Jubilee ni kama kunyamba kwa pundwa.
Leo hii watu huko Baringo, watu huko upande wa Elgeyo Marakwet wanakula fruits, wild fruits, na tuko na serikali.
Uhuru na Ruto nchi imewashinda. Wanatembea kusema tuna mipango, tumetenga, tutafanya, tuko na budget, sijui tuko na nini. Alafu sasa mnaona wanakimbia kila mahali kuzindua miradi ya porojo.
CCM, NC.
Pledges to devolve more resources also dominated the rally, as Raila revisited the Itare Dam controversy, which recently put him at loggerheads with the Jubilee regime.
Itare Dam inaathiri uchumi ya Narok, uchumi ya Bomet, Kericho, Nyamira, Kisii, Migori, Homa Bay na Kisumu.
Isaac's Chama cha Mashinani has for the past 4 years been the heartbeat of internal rebellion against the Jubilee regime in its Rift Valley stronghold. Also conspicuously present in Bomet was KANU Secretary General Nick Salat. The two, together with the four NASA principals, sought the blessings of some Kipsigis elders.
Isaac Ruto na Nick Salat na Ngong na Gideon Moi waungane na NASA. Mnakubali waungane na NASA? Wangapi wanakubali? Nione kwa mkono.
Mimi niko hapa, I want to declare this meeting. This is a meeting we will declare, we will call it the gathering storm. For those of you who know history, the one Winston Churchill called it the gathering storm, and this is what this meeting is all about.
With a pledge to front a single presidential candidate dominating the talks on this podium, NASA will clearly be banking on Governor Isaac Ruto in their raid for the votes in the South Rift region. Murimi Mwangi, KTN News, Bomet County.